Anasemaje?
Fresh.
Karibuni perfume hapa, sehemu ya biashara ya shemeji yenu mmeiona? Mnapoambiwa shemeji yenu ana hela mwe mnaelewa. Hizi perfume kutoka Dubai. Mshaibata sio mnaoa wanawake hawajishughulishi.
Kuna wale ambao wanawake zao hawajishughulishi na unawaambia nini?
Ndio mwaite waje kujifunza kupitia mke wa DC wa Instagram. Mwaite.
Sawa, Mwijaku bwana, kwenye Instagram kuna picha anatembea mguu wako bwana. Kuna watu wamedondosha comment ndefu sana. Hebu waambie neno moja kuhusiana na mguu wako
Ule ndio mguu wa kutoka. Mkisikia mguu wa kutoka ndio ule. Ukisikia mguu wa kutoka ndio ule.
ambao kwenye dini uliozungumziwa.
Mwanaume asifiwi kitu kingine, mwanaume anasifiwa kazi na mguu. Sasa imagine mguu upo vile.
Mwijaku, mimi nataka nikuulize, nimeongea na Maimartha na akasema kuhusiana na mguu wako anakukaribisha uingie ICU.
Inasemaje? Hebu tamka, amekaribisha niingie wapi?
ICU ili aende akakuhudumie.
Mwanzo ulisemaje?
Sasa wewe Maimartha unamwambia nini?
Mimi nimeoa, mguu wangu unahudumiwa na mke wangu. Kama Maimartha anataka kuwa mke wa pili, sawa, lakini siwezi kwenda tukiolela olela. Mimi nimeoa.
Maimartha akasema baada ya kuonekana walivyokusema mtandaoni ndio kuonekana mke wako anafanya matibabu, kufanya kazi ya kuhudumia. Yeye kama yeye, nikamuuliza Maimartha, kwa nini umeweza kumwambia Mwijaku hivyo, unamaanisha nini? Wewe kama Mwijaku. Maimartha akasema hivyo. Na baada ya yeye kutrend mitandaoni ndio kuonekana kama mke wako anafanya shughuli kama hiyo. Imekuumiza kiasi gani na imekujenga nini?
Mimi hawezi kuniumiza wewe. Mimi hata siku moja siwezi kuumia.
Hata siku moja
Mimi naangalia furaha kwa familia yangu basi. Hizi takataka nyingine.
unaachana nazo.
Vipi wewe?
Mwijaku
YouTube tunakimbiza YouTube.
YouTube
YouTube umetusema sana.
watu wanapenda mziki mzuri. Habari iko YouTube. Makonde tena tusimame hapa. Makonde amesimamisha YouTube. Makonde amesimamisha. Naomba tutoe sauti. Hebu elekezeni kamera huku.
Mwelekeza.
Makonde amesimamisha. Naomba mrudie. Makonde amesimamisha. Mapenzi ya dhati yale. Umesikia hapo?
Hapo nimesikia kabisa.
Kuna watu wanasema Harmonize ile ngoma ameiba na ndio maana ilishushwa kwenye YouTube.
Wewe mwandishi kuwa mkweli, kuna wasanii wameiba nyimbo mbona unashindwa kuziuliza hapa? Harmonize hajaiba si nyimbo kote wewe.
Ndio maana ilishushwa kwenye YouTube.
Kuwa mkweli.
Walishtoa.
Nakwambiaje? Nenda kafuatilie ile nyimbo kaangalie ina viewers wangapi.
Mwijaku, nataka unipokee uhalisia wa ile nyimbo ya Kamata ambayo wewe ulidai kuwa ile nyimbo imekopiwa, na ulipodai imekopiwa na ukatuonyesha mpaka muhusika wa ile nyimbo. Wewe kama mtu ambaye una trend na unafahamika sana, kwa hiyo unaumiza wasanii wachanga au unahisi ni kuangamiza vipaji?
Na ndio maana nimekwambia nyinyi waandishi mnatakiwa msaidie kuzika maharamia. Nyinyi sasa mnatakiwa muichukue nyimbo yule kijana muiposti na muizungumzie sana. Kafanyeni hivyo kazi, mtakuwa mmewazika maharamia. Sawa?
Mwijaku alisema Diamond akichukua tuzo gari yako ichomwe moto. Lakini Juma Lokole akasema na Mwijaku ana gari, ile gari ambayo anatembelea ya Crown ya mshikaji wake. Una nini la kumwambia Juma Lokole?
Sasa mimi unaniuliza habari za watu ambao sijui jinsia zao kweli? Mbona unanikosea adabu mdogo wangu?
Lokole si mwanaume Mwijaku?
Wewe una uhakika huo?
Yes, anaitwa Juma.
Mimi nakuuliza una uhakika huo?
Anaitwa Juma.
Mimi sina uhakika, siwezi kujibu lolote kwa sababu mimi sijui jinsia yake hadi sasa hivi.
Tumesikia saluti ya Alikiba. Dondosha comment yako.
Bwana, Salute ndio nyimbo ambayo kiukweli sasa hivi tuna wasanii wawili wanatuwakilisha sisi kutoka Konde Gang na kutoka Kings Music. Na Salute ndio habari ya mjini sasa hivi. Kila mtu sasa hivi anapiga sauti. Umeona Kenya imepenetrate. Na niwape habari njema, mkao wa kula, mrembo wa Afrika, mrembo wa Tanzania, twiga wa Tanzania, Hamisa Mwijaku Mobeto anaenda kuachia nyimbo Ijumaa hii. Kwa hiyo naomba niwaambie, mwambieni watu waendelee kusubscribe kwenye YouTube ya Hamisa. Anakwenda kuachia kitu. Mrembo, mwakilishi, mwanamke anayevaa anapendeza Afrika na Tanzania kwa ujumla, Hamisa Ibrahim Rashid Mobeto anakwenda kuachia nyimbo yake Ijumaa hii. Mmeona teaser ile?
Ndio.
Mmeona teaser ile?
Tumeiona.
Ndio maana halisi ya twiga wa Afrika, maana halisi ya. Asanteni sana.
Mwijaku, malizia hii moja Mwijaku. Kuhusiana na Harmonize. Harmonize sasa hivi amekuwa wa moto sana. Na Alikiba amekuwa moto sana.
Ndio. Swali la umeona mzee anavyouliza maswali ya msingi?
Na Alikiba amekuwa moto sana.
Ndio.
Alikiba akiwa ipo Kenya aliulizwa kuhusiana na tuzo.
Ndio.
Akasema yeye anafanya mziki apate fedha, lakini afanye mziki kupata tuzo na wala hanunui viewers YouTube. Kuna watu wanasema wananunua viewers YouTube. Hebu waambie neno moja DC.
Mimi niwaambie hakuna mtu anayenunua viewers. Mtu anaweza kununua viewers aje anunue viewers kwangu tufanye kitu. Hakuna mtu huwezi kuichezea teknolojia nyinyi. Huwezi kuichezea teknolojia. Ile nyimbo ya Harmonize inapendwa. Nani asiyoupenda ile nyimbo? Nani asiyoupenda? Wasiompenda kaja. Ndio wakati wake yule mtoto. Anakwenda kutuwakilisha na mwakani BET ya kwake.
Oya DC.
Chukueni.
Mwakani?
BT ya kwake.
DC, nataka nikuulize, Harmonize alituambia ikifikisha viewers milioni 5 Anaachia nyimbo nyingine.
Anaachia nyimbo nyingine. Na leo kaniita, sijajua kaniitia nini. Nikitoka hapa naelekea Konde Gang HQ.
Kakuita.
Kwa hiyo tutarajie nyingine.
Kaeni karibu kwenye ukurasa wangu.
Kuna watu wanatamani kumwona Harmonize akifanya collab na King Kiba. Mipango iko vipi DC?
Kaeni mkawakula, mimi DC niko pale kati. Kaeni mkawakula. Lolote linawezekana. Pigeni kelele.
Asante sana DC.
Asante sana.